Saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki hiyo siku ya saba na kuitakasa. Kwa hiyo unagundua kama mtu atafanya kazi siku zote kama ulivyoniuliza bila kupata muda wa kupumzika, atakuwa anafanya kosa. Kwa sababu katika amri za Mungu nasema siku sita fanya kazi. Hii ni sauti ya Mungu. Kama Mungu akisema, hauna haja ya kukweri kwamba kwa nini nifanye. Amesema fanya kazi siku sita, utakiwa kufanya kazi siku sita. Na kwa faida, ndugu mtangazaji, ni kwamba unapofanya kazi hiyo siku sita ukapata muda wa kupumzika, kitaalam una refresh, niseme unafanya ubongo, seli za ubongo zinapata nguvu mpya tena.
Zinapata nguvu mpya tena.
Yes.
Sawa sawa.
Kuliko ile unafanya kazi wakati wote na ubongo unachoka, ukianza tena the other day, siku nyingine utajikuta unafanya wajibu wako isivyotakiwa.
Sawa sawa.
Yes.
Tutazame kuhusu eneo la malezi katika eneo la family, ambalo ni eneo ambalo Biblia inakazia macho sana katika eneo hili na kuona kwamba ni eneo muhimu sana katika maendeleo, katika ujenzi wa familia iliyo bora, lakini pia hata katika ujenzi wa taifa. Swala la nidhamu kwa wazazi, kwa watoto ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likipigiwa kelele, mna nidhamu, oh, huyu nini na nini na kadhalika na kadhalika. Ni kwa namna gani mumekuwa angalau ni